Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha katika hilo andiko la Mambo ya Nyakati sura 16 mstari wa 11. Akaniambia kwamba nguvu huwa inatunzwa, au kwa lugha nyingine ukuu huwa unatunzwa. Amesema ya kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Sasa unaweza ukajiuliza, namna gani naweza kutunza nguvu ya Mungu ndani yangu, au namna gani naweza kutunza ukuu? Sasa Roho Mtakatifu ananifundisha kupitia, anasema kwamba utafuteni uso wake siku zote. Njia nzuri na ya pekee ambayo itakusaidia wewe kutunza nguvu ya Mungu katika maisha yako ni kutafuta uso wa Bwana siku zote. Ni kutafuta uso wa Bwana siku zote. Unahitaji kutunza nguvu ya Mungu. Unahitaji kutunza ukuu ambao ulionao. Unahitaji kumtafuta Bwana siku zote. Kwa hiyo watu wa Mungu, nguvu huwa inatunzwa. Ukuu huwa unatunzwa. Usipoangalia unapotea. Wangapi walikuwa wakuu na wakashushwa? Wangapi walikuwa na nguvu leo hii hawana nguvu? Wangapi walikuwa na ushawishi mkubwa leo hii hawana hata familia zao kushawishi ni ngumu. Bwana. Kwa hiyo tunatunza ukuu ama tunatunza nguvu ya Mungu ndani yetu kwa kutafuta uso wa Bwana siku zote. Ndio maana hajaishia tu kusema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, lakini akasema utafuteni uso wake siku zote. Sio leo, sio siku ukipata shida, sio siku ukipata changamoto. Watu wengi wanamtafuta Bwana pale ambapo wanapatwa na magumu, pale ambapo wanakutana na changamoto, pale ambapo wanakutana na mazito, ndio wanakumbuka kumtafuta Bwana. Lakini neno la Mungu linataka kwamba tumtafute Mungu siku zote. Haijalishi tumeshiba, tunatakiwa kutafuta uso wa Bwana. Haijalishi tuna njaa, tunatakiwa kutafuta uso wa Bwana. Haijalishi tuna afya njema, tunatakiwa kutafuta uso wa Bwana. Haijalishi tunaumwa, tunatakiwa tutafute uso wa Bwana siku zote, nyakati zote na majira yote. Haleluya, watu wa Mungu. Mwingine haelewi. Twende tukasome Amos sura ya 5 mstari wa 6, alafu tutaluka tutaenda mstari wa 14. Kitabu cha nabii mdogo Amos sura ya 5, Amos sura ya 5 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Bethel. Halafu Luka twende mstari wa 14. Inasema, tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi, hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nguvu ya Mungu inatakiwa kutunzwa. Tumeweza kuona hapa vile vile nabii Amos akiagizwa na Bwana ya kwamba tunatakiwa kutafuta uso wa Bwana, tunatakiwa kumtafute Bwana ili tuweze kuishi. Tunapozungumzia kuishi, maana yake ni kuwa hai, kuendelea kuwepo, kuendelea kutunzwa. Mtafuteni Bwana mpate kuishi. Maana yake msishuke wala msirudi nyuma wala msife, mwe hai siku zote kwa kumtafuta Bwana. Cha kuzingatia, Mungu wetu ni Mungu wa wema. Huwezi kusema unatafuta uso wa Bwana au uso wa Mungu na haupendi mema, kitu ambacho hakipo kabisa. Ndio maana akazungumzia hapo mstari wa 14 ya kwamba tafuteni mema wala si mabaya mpate kuishi. Lakini kule kwenye mstari wa 6 anatuambia kwamba tumtafute nani? Tumtafute Bwana nasi tutaishi, nanyi mtaishi. Kwa hiyo utaishi ama utakuwa na nguvu katika maisha yako yote, ama kesho, kesho kutwa na miaka inayokuja utakuwa na nguvu pale ambapo utamtafuta Bwana, utaishi, utakuwa hai. Na vile vile pale ambapo utatafuta kutenda mema, utatafuta mema wala sio mabaya, vile vile utaishi. Sijui kama kuna mtu anakipata ambacho ninakuzungumza, ambacho Roho Mtakatifu anasema na sisi.
Kwa hiyo kwa habari ya nguvu sehemu zote, Adamu alikuwa na nguvu katika maisha yake yote. Alikuwa na nguvu kiuchumi, alikuwa na nguvu kimaisha. Adamu alikuwa akitaka chochote kinatokea kabla hajafanyeje? Kabla hajamkosea Mungu. Sijui kama tunaelewana. Adamu alikuwa na nguvu sehemu zote. Alikuwa na utoshelevu, alikuwa hana mapungufu. Alikuwa hana mapungufu. Paka wanyama walikuwa wanamsikiliza. Viumbe vya kila aina vilikuwa vinamsikiliza. Lakini alipokuja kukosea na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ndipo alipopoteza ukuu. Alipoenda kinyume na kusudi la Bwana, alipoenda kinyume na mapenzi ya Bwana, ndipo alipopoteza nini? Alipopoteza ukuu. Huelewi? Ngoja nikusomee Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote na maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja kuona adhabu ambayo Mungu anaitoa baada ya Adamu kukosea. Baada ya Adamu kumsikiliza mkewe, akafanya kitu ambacho Mungu hakumwambia afanye. Lakini ukirudi huko nyuma utakuja kuona Mungu alimpa bustani, akampa matunda mazuri mengine, lakini akamwambia tu kitu kimoja, usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye. Kwa hiyo tunaona namna watu walivyopoteza ukuu wao. Inaweza ikawa ni wewe, ninazungumza na wewe, ulikuwa mkuu. Inaweza ikawa ni wewe mama, ni wewe baba, ni wewe kaka, ulikuwa mkuu, lakini ukuu ulishaupoteza saa nyingi. Roho Mtakatifu akanifundisha kitu pia. Ukipoteza ukuu unakosa amri, unakosa kibali. Kuna vitu utaviamuru vitakugomea. Sikiliza nikwambie, walikuwa wanakupenda, waliokuwa wanakupenda wanakuwa maadui zako. Sikiliza nikwambie, sante Roho Mtakatifu. Adamu na Hawa walikuwa na uwezo wa kuzungumza na wanyama. Walikuwa na uwezo wa kukaa wakasema, wakazungumza na wanyama. Adamu alikuwa na uwezo wa kukaa na simba. Adamu alikuwa na uwezo wa kuzungumza na nyoka. Lakini baada ya kupoteza ukuu, simba anakuwa adui yake. Mpaka leo nyoka anakuwa adui mwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia siku ile Adamu kuna vitu alianza kuviita, alianza kuviamuru, vilimgomea. Toka mwanzo Adamu alizungumza chochote, hakuwahi kugomewa na hata na mnyama yote. Lakini kwa mara ya kwanza Adamu, kuna mambo yanaanza kugoma. Kuna vitu anaviamuru vinaanza kugoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana.